Kaige, rĩu nĩkĩ ikombe gũkũ? Nĩkĩ ũrarehe ũndũ ũngĩ gũkũ? Ũikie gĩkombe na kũrĩa mahuti-inĩ. Ĩni akĩige wega rĩu aige
Mimi unajua si lazima nikae, hata hapa naweza simama.
Kwa mfuko pia utoi. Makana. Yaani umekataa naye sana. Toa hata kwa mfuko basi unapea mtu. Toa hata kwa mfuko. Yaani maji kwa mfuko. Wewe unaona ule mtu anafanyanga draw za UEFA ndio sasa hivi FIFA principal. Unaona? Anafanyanga draw na inua tupepe mnafutani mtu. Sasa yeye ndio FIFA principal. Mimi alinistua haki ya Mungu mzee. Na acha taarabu, mimi alinistua. Ilikuwa ishachoka. Ilikuwa ishachoka. Hata sasa hivi wanajua after ni nani anatoa.
Number 7.
Chege, Chege! Hizo ndio ball una intercept. Chege, Chege, fika, fika. Nimeenda, nimeenda. Sawa, fika Chege. Unaenda. Chege. Chege. Unaona vile anafanya?
Twende wawili. Au. Kwake kwake katikati ya bayai.
Inaitwa Facebook kwa Kizungu, kwa Kiswahili inaitwa sura ya kitu.
Hashtag Wakilisha Mtaa Yako.
Kwa majina naitwa Francis Zairu, mimi ni coach player Kawangware United. Game ya leo haijakuwa rahisi juu ni kaa local derby, si ndio tuliwakilisha huku Dago. Inakuwa ni kama ile final ilikuwa last time, final ya Dago. Alafu vile tumetoka from down ni ngumu sana juu tumewapea chance, wamefunga bao za haraka haraka, imekuwa ngumu kwetu. Sasa lazima tujipange tena, tujue vile tutarecover. Hapo kitu tunaweza sema kwanza tuko down, kwanza nataka tucatch up, tujue vile tutaenda hapo juu. Juu game ni mingi. Sasa tumecheza game ya nne, hatujacheza poa juu tumepigwa game mbili, tumedraw game mbili. Kwa hivyo bado inamaanisha lazima tuwork sana, tujaribu hata kucatch up na hizi timu zingine.
Mimi ni Shadrack Kateka, coach wa Melta FC. Game ya leo haijakuwa tu vile mbaya sana. Tulikuwa tunajua tume wrap game by the first 15 minutes because we scored three fast goals and that we knew that we had concluded the game. So unfortunately comeback ya Kawangware imekuwa strong sana, of which nimecommendable sana. That's the spirit of the game.
Ukiangalia based on how games vile zimeanza na zile teams zina compete hapa, tunaangalia what is at stake ndio inafanya competition inakuwa iko so high. Unakuta kila mtu ana concentrate on what is at stake. So any person or any team that trains inajua lazima ita up standard yake ya game, na ikiingia kwa game unakuta it's too early kusema ati nani atachukua because every team is training kuprove ya kwamba they are the best. So unaweza angalia standard from 3-0 to 3-3, unaweza angalia you guys ndio mnafaa kujudge. Okay, games ziko tougher from day one vile tulianza. Kwanza tulianza on a slow note. Tumekuwa tukiconcede, our problem imekuwa especially finishing the last 10 20 minutes ndio imekuwa wanting sana kwetu, but we are going to work on it seriously. Wakati tulicheza game ya kwanza against Jericho Stars, it was 4-0. We have built on that. Tumekuwa sasa, ukiangalia game zote ile tumekuwa tukifanya tunafunga first goals, but defending kidogo inakuja inatucost. Game zote ile tumecheza we were leading. The second game against Kayole we were leading 2-0, game ikakuja ikaisha 3-2. Against Babadogo we were leading 2-0. Again the 70th minute hapo tu kidogo ndio unaona concentration inaenda down, gas inatuishia, then opponent hapo ndio wana capitalize. Sasa inaweza onyesha standard ya game vile iko, they know when to kill the game. So sisi tutawakia ku kill the game. Scoring is there, killing the game ndio kitu tunataka kuwakia saizi. Yeah. Thank you very much.
I'd like to start out by saying that this was the most anticipated match of the season. It's a derby. We call it the Dagoretti Derby. Two of our finest, Melta FC na Kawangware United. It's always a big attraction, as you could see. The attendance was big, the hype was right, and the excitement, the match lived up to its billing. And you can tell even from the score, we ended up with a draw because normally when these two teams meet, it's two giants meeting in Dagoretti. Now, the other thing I'd like to say is that we are seeing a big improvement in terms of the quality of play. People have now started realizing that the Extreme Premier League is now a proper league. This is a big improvement in terms of quality of play from what we would bring to the tournaments, because the tournaments being almost one-day events were not as lucrative as playing in a league. So we'd like to say that it's a big, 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 massive improvement on the play because of the transition from a tournament to now a league. The other thing is we'd like to say a big thank you to SportPesa and the Extreme Sports for the tournament, because they're starting to professionalize football. When we realize that teams are making an earning out of this tournament, we've got a small stipend that is going to the teams every month. Now, for us supporters, we have been supporting some of these teams out of our own pockets because we know that the teams will not be able to manage some of these small costs. They look small, but they're critical for the teams. Buying footballs, buying the boots, buying the proper kits, and at times even small transport from one place to another. But now with a small stipend, it is improving the level of management of teams, because the team now has to not only worry about how they're playing on the pitch, they've also got to start worrying about how they're managing their little available resource. So it's a big, big, big shot in the arm for grassroots football, this transition from a tournament to a league.